Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, chonde chonde dunia, tushikamane na wakimbizi kwani wanachokisaka ni amani, umesema Umoja wa Mataifa. Shirika la Afya Duniani WHO laonya tiba ya kifafa bado ni mtihani mkubwa kwa nchi za kipato cha chini. Na mashinani leo tunaelekea Goma, DRC. Utamsikia msichana aliyekabiliwa na madhila ya ubakaji. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha. Leo ni tarehe 20 Juni mwaka 2019, siku ya wakimbizi duniani. Tuanze taarifa zetu kwa kina, tukianza na masuala hayo hayo yanayomulika wakimbizi. Ikiwa leo ni siku ya wakimbizi duniani, takwimu mpya zikionyesha kwamba zaidi ya watu milioni 70.8 wamefurushwa makwao, idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea. Umoja wa Mataifa umeisii dunia kushikamana na wakimbizi hao, kwani siku hii yenye maudhui hatua na wakimbizi, kinachosakwa ni amani. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Kila uchao maelfu ya watu wanalazimika kufungasha virago kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita, mauaji, njaa na hata mateso, kwani wanachokitaka ni amani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake anasema fikra zake ziko na wakimbizi hao, akisema idadi ya sasa inashangaza, kwani ni maradufu ya ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Idadi kubwa ya wakimbizi wanatoka Syria, Afghanistan, Sudani Kusini, Myanmar na Somalia. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limetaka mafunzo zaidi kwa walimu wanaofundisha watoto wakimbizi, kwani watoto hao wamekumbwa na kiwewe. Mathalan, nchini Ujerumani, mtoto mmoja kutoka Syria alipokemewa tu na mwalimu alikimbia darasani na hakurejea kutokana na kiwewe kilichomsibu baada ya kushuhudia vita Syria. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO nalo limechukua hatua kusaidia wakimbizi kwa kuepusha mvutano kati ya wenyeji na wakimbizi, likitolea mfano kambi ya Zaatar nchini Jordan ambako maji taka kutoka kambini yalizua mvutano, na afisa wa FAO Julius Jackson anasema.
So, FAO with
Kwa hiyo FAO na wadau wake zikiwemo mamlaka za mitaa wamekuwa wakibainisha ni kwa vipi tunaweza kugeuza majitaka hayo kuwa kitu cha manufaa au nishati.
has been identifying how we can turn that solid waste into something more useful, energy, which also means that there's energy produced for the camp which doesn't get taken away or available to the local community.
Hii ikimaanisha kuwa kuna nishati inayozalishwa kwa ajili ya matumizi ya kambini ambayo kwa sasa haipo. Na hii itaepusha mvutano unaoweza kutokea kati ya jamii hizo na wakati huo huo kufungua fursa za ajira zisizoharibu mazingira kwa wenyeji na wakimbizi.
And that helps reduce potential tensions between the two populations, as well as providing employment opportunities through what we might call green jobs, which will be open to both host community members and refugee community members.
Tukisalia na masuala ya wakimbizi, maelfu ya watu wamesalia kuwa wakimbizi ama wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, na hawawezi kurejea makwao kutokana na hali tete ya usalama inayoendelea katika maeneo mbalimbali. Priscilla Lecomte na taarifa kamili.
Wakati dunia leo ikiadhimisha siku ya wakimbizi, leo watu 21,000 wamelazimika kukaa hapa kwenye kambi ya Lazare na Mbela zinazohifadhi wakimbizi wa ndani na kusimamiwa na mpango wa Umoja Mataifa nchini CAR ujulikanao kama MINUSCA. Asilimia kubwa ya wakimbizi hawa wanatoka katika mji wa Kaga Bandoro na kurejea makwao hadi sasa imesalia kuwa ndoto, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA. Shirika hilo linasema robo ya watu wote wa CAR wametawanywa na machafuko na kuishia kuwa wakimbizi au wakimbizi wa ndani. Akiwa katika moja ya kambi hizo, mkuu wa ofisi ya OCHA nchini CAR Francois Batalingaya anasema,
Rappelons qu'ici à Kaga-Bandoro, nous avons 21
Hapa Kaga Bandoro tuna wakimbizi wa ndani 21,500 wanaoishi kambini. Pia tuna watu wengine 21,000 wanaohifadhiwa na familia za wenyeji na wote wanahitaji msaada wa kibinadamu.
Toutes ces personnes ont besoin d'assistance.
ameongeza kuwa
Rappelons que c'est une crise de protection.
Hii ni zahma kubwa na wanawake na wasichana bado wanabakwa huku ukatili wa kijinsia ukigeuzwa mazoea katika nchi hii.
Visible ici dans ce pays.
Prudence Tesara ni miongoni wa wakimbizi wa ndani kambini hapo.
Bon ani nzo iga nzo bibiso.
Tunakabiliwa na matatizo mengi katika kambi hii. Tunataka amani irejee ili tuweze kuishi kama mwanzo. Tunapokea mgao wa chakula lakini hautoshelezi.
Na kodo ti i vivre bata ti soko joni.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo hii tunabisha hodi katika mji wa Goma huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwenye jimbo la Kivu ya Kaskazini, na tunaangalia masuala ya wanawake na madhila wanayopitia katika vita vinavyoendelea. Baki nami na nakukumbusha pia utembelee katika wavuti wetu.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na kusi, unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, utasikiliza makala, lakini pia utajifunza Kiswahili. Tunasonga mbele. Na sasa tumulike masuala ya afya. Robo tatu ya watu walio na ugonjwa wa kifafa katika nchi zenye kipato cha chini hawapati matibabu wanayohitaji na hivyo kuongeza hatari ya kufa kabla ya wakati, imesema ripoti mpya ya shirika la afya ulimwenguni WHO. Assumpta Massoi anafafanua zaidi.
Utafiti huo umezinduliwa leo na WHO kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali katika masuala ya ugonjwa wa kifafa. Dr. Tarun Dua wa kitengo cha afya ya akili na matumizi mabaya ya dawa cha WHO amesema pengo la matibabu ya kifafa ni kubwa mno, wakati huu ambapo asilimia 70 ya watu wenye kifafa wanaweza wasikumbwe na kuanguka kwa kifafa wanapokuwa kwenye nafasi ya kupata dawa ambayo inagharimu kiasi kidogo tu cha fedha kama dola 5 tu za Kimarekani kwa mwaka mzima, na zinaweza kufikishwa kupitia mifumo ya msingi ya afya. Ripoti ya WHO inaendelea kueleza kuwa uwezekano wa hatari ya kifo cha mapema kwa watu wenye kifafa ni mara tatu zaidi kuliko kwa watu wasio na tatizo hilo, ambapo katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati vifo vya mapema miongoni mwa watu wenye kifafa ni vingi zaidi kuliko katika nchi zenye kipato kikubwa. Unyanyapaa dhidi ya watu wenye kifafa umetajwa kuwa ni mkubwa, ambapo Dr. Martin Brody, rais wa shirika la International Bureau for Epilepsy IBE, anasema unyanyapaa unaohusishwa na kifafa ni moja sababu kubwa zinazowazuia watu katika kutafuta matibabu. Amesema watoto wengi wenye kifafa hawaendi shuleni na watu wazima wananyimwa kazi, haki ya kuendesha vyombo vya usafiri na hata kuoa na kuolewa, akisema kuwa uminyaji huu wa haki hizi za kibinadamu wanaokumbana nazo watu wenye kifafa vinapaswa kukoma. Aidha, ripoti imefafanua kuwa kwa takribani nusu ya watu wazima wenye tatizo la kifafa wana angalau shida nyingine moja ya kiafya. Kwa watoto wenye kifafa, takribani asilimia 30 hadi 40 wanakumbana na ugumu katika kukua kiakili na uwezo wa kujifunza. Wataalamu hao wa afya wameelezea kuwa asilimia 25 ya visa vya kifafa vinaweza kuzuilika, na pia wakataja sababu za kifafa kwani pamoja na mtoto kupata msukosuko kwenye ubongo wakati anazaliwa, maambukizi ya ubongo na kupooza. Inaelezwa kuwa takribani watu milioni 50 wenye umri tofauti tofauti kote duniani wanaugua kifafa.
Na sasa tuelekee mashinani. Kama nilivyokuahidi, leo unamsikiliza Flo. Huyu ni msichana mwenye umri wa miaka 17 kutoka Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye alibakwa na wanamgambo katika vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi hiyo.
Mushamba niko natumika, bakaniintimider na masasi. Sa baliniintimider na masasi, wanambia weye kama haupendi tukulale tunataka kuua. Basi njo vile wakanikamata kwa nguvu. Sa balimaliza wakaenda. Barafiki yangu njo be balinambiaka nisitoshe mimba, hakuna mwenye asaidi yake na nisiue. Nikaona ni vya kweli, siwezi tosha mimba. Imekuya ni wakati tu mtoto mwenda zala ndampokea vile, kama ni mwanaume kama ni mwanamke ndampokea vile, ni accident.
Asante sana Flo kwa kutoka huko Goma, DRC. Na hivyo ndivyo basi nahitimisha habari za UN kwa siku hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN, lakini usisahau kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utaweza kupata taarifa nyingine mbalimbali, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote walioshiriki nasema asante na kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.